Hapa mitaa ya Serena Hotel. Kubwa zaidi ni kuelekea katika dabi ya Kariakoo ya upande wa mashabiki. Hapa nikiwa na maana watu wa Simba Sports Club, lakini pia vile vile watu wa Young Africans. Malaika, uko kwema?
Yani iko vizuri, yani kwamba hapa na
Mzima upo? Mapasha.
yani kwamba yani hii inadhihirisha kwamba niko vizuri zaidi ya kuwa vizuri, na katika kitu ambacho nilikuwa nikisubiria kwa hamu kweli kweli, yani ni kufikia tamati ya mchezo wetu tarehe 21 dhidi ya Simba Sports Club na Yanga da Yanga Africa, ambaye ni influencers hatari hajawahi kutokea hapa duniani.
Eh?
Yes, influencers hatari ambao hawajawahi kutokea hapa duniani. Ni kwa mara ya kwanza mimi niseme kama Malaika naenda kudhihirishia umma.
Wewe
Mimi hapa ninaenda kuwadhihirishia umma kwamba mimi sio propaganda tu mpira mdomoni.
Kuziishia.
Mimi mguuni, mimi napiga danadana wakati nimekaa chini. Napiga danadana nikilala kitandani, napiga danadana. Sawa? Nikiwa natembea napiga danadana. Kwa ni mchezaji ambaye ni hatari, hajawahi kutokea katika nchi hii. Mimi naitwa Winga Tereza. Mimi Malaika wa Simba, hiyo tarehe 21 nitaitwa rasmi Winga Tereza. Nadhani maana yake nafikiri unaelewa vizuri. Yaani ni winga ambaye hatari, yani nateleza.
Kama nani pale Simba?
Simba pale kidogo nitamfananishia na Ngariba yule.
Eh? Elie Mpanzu kidogo.
Kidogo. Kidogo. Bado hajanifikia.
Eh?
Yes, yani bado Elie Mpanzu hajanifikia. Kidogo namfananishia na yule.
Anaelekea.
Yes. Kwa hiyo katika pale tukienda Yanga Africa pale ni nani yule? Pacome Zouzoua.
Eh?
Yani mimi na uwezo kucheza mpira kama Pacome Zouzoua.
Yule Pacome ndo amekufikia.
Yes, amenifikia. Pacome anajua. Kwa hiyo lazima mnavyomuona Pacome ndo mtaenda kumshuhudia Malaika wa Simba Winga Tereza. Na mimi hiyo siku ninawapa taarifa wananchi wote, timu ya Yanga Africa, mashabiki yao wote, sawa, ninaomba wajiandae kisaikolojia. Ninawaomba wajiandae kisaikolojia. Ninaenda kuwashenyenta nisipowafunga goli moja, yani nisipofunga mimi goli moja mimi hapa. Sawa? Nisipofunga goli moja mimi pale pale natoa kabisa ahadi hapo aisikie. Tarehe 21 nisipofunga goli hata hili moja kwa yule kipao manywele, sawa? Basi rasmi pale pale naomba wanikamate waninyoe kipara pale pale hadharani.
Eh?
Si umeelewa nzuri, eh? Waninyoe kipara pale pale hadharani kama sitawafunga kama mchezaji au winga Tereza.
Nakubali.
Tarehe 21 nimejiandaa vizuri. Hii kauli yangu watu wasipuuzie.
Hata la penalti ni goli.
Sifungi goli la penalty. Wallahi wabillahi. Bro, wewe unifahamu. Unanifahamu tu kwa kunionaona tu juu kwa juu. Hujui undani yangu. Naenda kudhihirishia rasmi undani yangu kwamba mimi sio malaika wa bei ya jioni.
Eh?
Naenda kuwadhihirishia rasmi mimi sio malaika wa bei ya jioni, mimi malaika wa bei ya asubuhi. Kwa hiyo ninaenda kuwafanya kitu ambacho haijawahi kutokea. Na hiyo mechi tunaenda kudhihirishia kwamba sisi hatuwalaumu wachezaji bure, sisi na mpira tuna ubunda.
Wewe Simba pale unacheza.
Simba kwa sasa hivi nikisema kwamba ni kaze msuli, mimi pale Simba yes, ndio hicho, ni kaze msuli.
Ufanye mazoezi ndinda.
Mimi Simba pale hakuna winga mimi wa kunizidi pale.
Hakuna kuweka benchi.
Hakuna winga wa kunizidi. Sawa. Na ukitaka kuamini twende tarehe 21 utaamini kwamba utaniambia Malaika ulichokisema kipo sawa. Kweli wewe ni winga teleza Simba Sports Club, unaweza kucheza na ukaanza, sio unaanza benchi ukaanza.
Vipi albadili isomo ndugu yangu?
Marhaba. Marhaba. Katika kitu ambacho mimi nimekipenda sana ile albadili isomwe, lakini sasa katika albadili pale nimesema sawa, mimi viongozi wengi wa Simba wananifinyaga finyaga sana. Sawa. Sasa zile kunifinyia finyia zile mpaka mara mwisho nikafinyiwa na mwenyekiti. Sawa. Sasa najiuliza swali, ile alionifinyia 15,000 mwenyekiti, sawa, ipo miongoni mwa albadili? Kama itakuwa iko miongoni mwa albadili, mimi hapa niombe radhi. Yaani kwamba nitubu. Sasa albadili sio mchezo. Mimi nishakula katika mzunguko, nishakula, nishafinywa finywa sana.
Kwa hiyo kama mtu yote ambaye ashai kuokota.
Na marhaba, wewe utakuwa, yani wewe mwandishi utakuwa na dimbili wewe. Yaani mtu yoyote ambaye alishawahi kuokota ni lazima albadili Itampata kwa kiongozi aliyookota, awe mwanachama awe shabiki, Yani aliyookota, ila albadili lazima.
Umeokota.
Na ndio maana mimi malaika Simba nanyoosha mikono. Mashehe, Naomba msamaha mpira pesa.
Omba msamaha sasa.
Napiga kabisa magoti. Piga kabisa magoti.
Unachutama.
Nachutama. Ewe nyie watu wote wanachama na mashabiki wa Simba ambao mmeandaa swala la albadili, mimi malaika wa Simba nimeshafinyiwa sana hizi 2015 na viongozi. Mara ya mwisho nimefinyiwa na mwenyekiti wangu 15,000. Ninawaomba radhi, hiyo albadili mimi isinikute, maana ninajua maana albadili aliyochukua, aliyouza, aliyekula, aliyo kila Mimi yani ukihusika hata kama ukila shilingi 2000 wewe tayari miongoni mwao.
Umehusika.
Sasa mimi naomba radhi na pia naomba msamaha na tubu mbele yenu. Naomba mashehe, hiyo dua ikisoma jina langu la malaika naomba lisihusike, ili mimi nisije nikawa chizi. Napenda kuishi duniani na pia napenda ugali. Si umeelewa eh? Kwa nimeomba radhi na nimeomba msamaha. Mashehe munisamee. Mashehe, dua zenu ziende vizuri. Mimi nimeomba radhi kuanzia sasa, mimi sio mwenye hatia tena. Lakini mara ya mwisho mheshimiwa mwenyekiti alinifinyia 15,000.
Vipi ukiokoteshwa tena utaokota? Sasa hivi.
Amna, mpaka albadi ilipita. Na mimi namsihi hata ndugu yangu mdogo wangu, sawa, Ahmed Ally, kama aliokota atubu tu, sio nani, sio dhambi kutubu.
Kama okoto limehusika.
Yani kama Ahmed Ally mdogo wangu kama aliokota, na mimi najua aliokota, sawa, namuomba tu atubu.
Wengine wana Simba hawakuokota.
Wapo wengine, nimesema tu mdogo wangu alikaa nani Ahmed Ally, nampenda sana Ahmed Ally. Najua yeye aliokota, sawa, namuomba atubu. Albadili mbayana sio kitu kizuri, hakimwachi mtu salama. Ana familia, anamtegemea mama, baba, mke wake, familia yake yote, hasija akaanza kuvua nguo na kuanza kukimbia kimbia peke yake. Tunaomba Ahmed Ally mdogo wangu, naye pia kama mimi nimeanza kutubu na kuomba radhi, kuomba msamaha, na wewe na pia ufuatie utubu, uombe radhi. Sio dhambi. Dhambi ni kuiba, lakini ukijua umeiba, ukiomba msamaha unasamehewa.
Shukrani sana, twende kwenye jambo.
Asante. Jambo limeanza.